Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari za jioni wanafunzi. Ni mwalimu katika somo zima la Kiswahili ambayo nitagusia katika Kiswahili moja, ambapo wanafunzi wengi wamezoea kuita kama Kiswahili 1 katika mada nzima ya matumizi ya lugha, ambapo hizi ni mada katika zile mada karibia mwisho mwisho katika silabasi zetu zinasoma kama hivyo. Kwanza cha muhimu ni kujua kwamba malengo mahususi ya kujifunza somo hili ni ipi. Kwa wanafunzi wanatakiwa kwanza wajue maana ya matumizi ya lugha na vile vile kubaini mambo ya kuzingatia anapotumia lugha, na la mwisho zaidi ni kubaini kwa kipindi hichi cha kusoma somo hili ni kubaini umuhimu wa matumizi ya lugha. Ni yapi matumizi ya lugha? Matumizi ya lugha kwa ujumla tunaweza kusema kuwa ni ile hali ya kutumia, ni ile hali ya kutumia lugha kulingana na mila, desturi na taratibu za jamii husika. Kwa maana kwamba utapotaka kutumia lugha lazima uzingatie utaratibu na mila za jamii husika, kwa sababu kuna jamii nyingine zimeweka tamaduni mbalimbali katika uzungumzaji wake. Mila na desturi ndizo humwezesha mtumiaji wa lugha kutumia lugha kwa maana inayotakiwa, kwa maana kwamba utapokwenda katika jamii fulani, shonifahamu, wao wameweka matumizi ya lugha, wanatumia kitu gani na gani. Kuna alama nyingine utapozitumia zitakuwa si sahihi, kwa hiyo utakuwa umeenda kinyume na lengo la matumizi ya lugha. Vile vile matumizi ya lugha hutegemea zaidi uhusiano uliopo baina ya wazungumzaji na wasikilizaji wake, aina ya japokuwa lilozungumzwa na mahali mazungumzo yanapofanyika, lakini vile vile ujue ule uhusiano wa husika ndio unasababisha matumizi ya lugha yawe katika hali iliyokuwa bora zaidi, na vile vile uzingatie sehemu ambayo lugha hiyo inatumika, inafanyika ya mazungumzo. Nadhani tunaelewana. Vile vile kabla ya kwenda mbali, pia tunatakiwa kujua misingi ya matumizi ya lugha, au tunaweza kusema mambo muhimu yanayozingatiwa katika uteuzi wa lugha, ambapo katika pepa mbalimbali maswali kama haya yanakuja katika aina njia mbalimbali ya viulizi. Jambo la kwanza kabisa katika kuzingatia uteuzi wa matumizi ya lugha, tunasema misingi ni jumla ya mambo muhimu ambayo mtu hutakiwa kuyazingatia wakati anapokuwa akizungumza. Yaani tukisema misingi ni ipi misingi ya lugha? Tunasema ni vile kama vigezo fulani muhimu ambavyo mtu lazima avizingatie katika kutumia lugha. Kama hatipovizingatia itakuwa hawezi kuzungumza vizuri kulingana na mahitaji ya matumizi ya lugha. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Kwanza, kitu cha kwanza muhimu sana ni mazingira. Kama tunavyojua kwa mazingira ni yale yaliyomzunguka, ni yale maisha ambayo yamemzunguka mwanadamu kwa jumla. Katika mazingira ni sehemu ambayo imemzunguka mwanadamu. Mazingira ndio yanamuamulia mzungumzaji kuhusu vitendo na hata mazungumzo yake, kwa maana kwamba huwezi kwenda katika mazingira ya shule ukatumia tu lugha yoyote unayotaka. Lazima mazingira yatakuforce wewe, yatakulazimu wewe uzingatie kitu gani cha kuzungumza. Hii ni kwa sababu kwamba mara nyingi mazungumzo huathiriwa na uzungumzaji wa mtu. Mtu huathiriwa kutokana na uzungumzaji wake, kutokana na yale mazingira. Kwa mfano, lugha anayoitumia mtu akiwa sehemu ya ofisini ni tofauti sana na lugha anayotumia nyumbani. Kwa mfano, bosi anatumia lugha yake ya ofisini, lakini uko nyumbani itakuwa lugha yake tofauti kabisa na ya nyumbani. Lakini vile vile kuna swala zima la uhusiano baina ya wahusika. Hii ni nukta nyingine muhimu sana ambayo inaeleza mzunguko mazungumzo kwa kuzingatia uhusiano uliopo kati ya wazungumzaji, huwalazimisha kutumia lugha inayozingatia uhusiano wao. Haiwezekani kwamba wewe na bosi wako mkazungumza lugha ya amri nyote mkatoleana amri, haiwezekani kabisa. Uhusiano wenu hauko hivyo. Au wewe na mpenzi wako mnatoa vitu ambavyo havielewani, yani hampeani zile lugha zinaendana na upole na nyinyi. Itabidi lazima kuwepo uhusiano wenu ndio utatambulisha mchague lugha gani au matumizi lugha muitumie vipi kuzingatia uhusiano wenu. Na vile vile tunatazama katika uhusiano wa husika. Je, uhusiano huo wa cheo gani? Mtu ana cheo gani? Ana hadhi gani kwako? Au Ana umuhimu gani kwako, na uhusiano husika utatokea hapo. Lakini vile vile kuna mada ya mazungumzo. Hapa hutawaliwa na usemaji na jinsi ya uzungumzaji kwa jumla. Mada ya mazungumzo ndiyo inamuamulia maneno, inatuamulia tuzungumze maneno gani au misemo gani ya kuzungumza mbele za watu. Kutokana na mada ya mazungumzo tunapata lugha za kitaaluma, biashara na siasa na kadhalika. Kwa maana kwamba ile mada tu, kwa mfano unazungumza mada kuhusiana na mapenzi, lazima uzungumze misamiati inayotokana na mapenzi, au unazungumza mada za kisiasa, lazima uzungumze kitu kama hicho. Nadhani tumefahamiana. Lakini vile vile kuna swala jingine tunasema jinsi ya mawasiliano. Jinsi ya mawasiliano. Kiufupi hii jinsi tunasema ni ile pattern au tunasema ni ile njia ambayo mtu anaitumia katika kuwasilisha yale mawazo yake aliyokuwa nayo kichwani au anapotaka kuzungumza. Huwezi kuzungumza tu, kuna mbinu mbalimbali kufuatana na taratibu fulani za uzungumzaji zitakazohusiana na njia hiyo. Kwa mfano, mazungumzo ya ana kwa ana na mazungumzo yasiyokuwa kwa ana kwa ana. Mazungumzo ya ana kwa ana katika njia za kutumia njia au mbinu unasema au jinsi ya mawasiliano, lazima utatumia ishara, utaweza kujiguna, utafanya vitu vingine. Lakini mazungumzo yasiyokuwa kama hayo, kwa mfano ya kuandika, utakuwa utaandika tu, lakini utakuwa vitendo vingine kama hivyo huwezi kuvifanya. Lakini vile vile tunasema utanzu wa mawasiliano. Hapo tunatizama mtumiaji atatumia utanzu gani, kama hotuba, masimulizi, majadiliano na vingine, ambapo vile tanzu zote zinakuwezesha uteue lugha nzuri katika kuzungumza. Nadhani tumefahamiana. Lakini vile vile kuna swala zima la mila, kuna swala zima la mila na desturi zina nafasi zake kubwa kwa kumlazimishia mzungumzaji kutumia maneno kuzingatia utashi wa mila na desturi za jamii husika. Haiwezekani wewe hutoke katika jamii hii isha kuna baadhi ya misamiati sisi wenyewe tukizungumza kwa moja kwa moja tunaona kama ni karaha. Lazima kutakuwa kuna mbadala wa kutumia maneno hayo. Kwa mfano, katika maneno mingi ambayo huwa yanatoa kashfa au karaha, wanajamii wamejiwekea maneno ya kutumia mbadala wake. Kwa mfano, wanatumia tafsida katika kuyazungumza. Kwa hivyo hupunguza ukali wa maneno, japokuwa ile neno ni gumu. Kwa mfano mfupi tu, hatuwezi kusema mtu ana mimba, lazima tuseme mtu anasema ana ujauzito, kwa sababu kutokana na jamii yetu tushajiwekea hivyo. Kwa hiyo uzingatie kipengele chingine ambacho tunakizingatia katika uteuzi wa lugha ni mila na desturi. Lakini vile vile tunasema mazumuni ya mazungumzo. Hapa katika mazumuni ndo tunapojua kabisa hapa mtu anazungumza kwa nini, anaomba, anatoa amri, zumuni lake la nini? Bwana anazungumza kwa heshima ili apate kitu fulani. Kwa hiyo lazima utajua tu hii njia aliyotumia mzungumzaji huyu ni sahihi. Lakini vile vile kuna umuhimu wa matumizi ya lugha. Hili jamani ni jambo muhimu sana, narejea tena. Hili ni suala muhimu sana katika kulizingatia kama wanafunzi tunaojifunza Kiswahili, hususan katika Kiswahili moja. Kwanza, kuonesha uhusiano wa wazungumzaji. Ile kuzungumza tu wale watu wawili, tunajua uhusiano wao kama hawa wapenzi, hawa mtu na mwanafunzi wake, huyu mtu na baba yake. Unaweza ukajua kutokana kupitia nini? Matumizi ya lugha. Lakini vile kutambulisha taaluma ya wazungumzaji. Vile vile kupitia hii matumizi ya lugha tunaweza kujua hawa watu wanaozungumza ni watu kama waliosoma au hawakusoma au hawakupita mabanda. Lakini vile vile kutambulisha mada ya mazungumzo na vile vile kubainisha hisi, kwa maana kwamba hisi zinapatikana baada ya mtu kuzungumza. Mtu anaweza kuwa kutokana na ile njia aliyotumia katika mazungumzo au mbinu yoyote aliyotumia, tunaweza kusema huyu alikuwa na hasira, huyu alikuwa ni mnyonge katika mazungumzo yake. Lakini vile vile nasema kubainisha lengo la mazungumzo, lakini kudumisha mila na desturi za jamii. Kubainisha hapa, kudumisha mila na desturi za jamii kwa maana kwamba pindipo maneno yanapotumika ya jamii fulani, ile jamii inakuwa na zile desturi zinakuwa kama mfano desturi za heshima, mavazi na vitu vingine. Lakini kwa muda kupitia njia mbalimbali, kwa mfano kama vile register, kuna maneno madogo tutasema kama umeenda kwa hoteli, nasema nataka kuku, badala ya kusema nataka kuku wa nini, supu au nini, lakini umesema kitu kidogo tayari. Lakini kutofautisha mitindo mbalimbali ya wazungumzaji, ambapo hapa tunaona kupitia zile, kuna mitindo ya kiofisi, kuna mitindo ya kibiashara, kuna mitindo ya magazeti ambayo yale yanatofautisha kupitia nadhani hapa ni mwisho wa somo letu hili. Nataraji tumejifunza mengi ambayo yatatusaidia mbeleni tunapokwenda, kwa sababu mwisho darasa hili ni mwanzo wa darasa jingine. Kwa maswali zaidi tutawasiliana kwa mchango na maswali.
Kwa mchango na maswali tutawasiliana kupitia contact hizo hapo zinavyojionyesha, lakini nachokuomba zaidi usimisi darasa lililokuja, kwani darasa lililokuja litakuwa na mambo mengi mazuri ambayo tunayozingatia zaidi katika vigezo ambavyo wamevitaka wenyewe wakubwa. Tunasema wakubwa zetu si wengine, ni wale ambao walioshika mpini ni NECTA. Wassalamu alaikum.